Maeneo ya milima ya Aberdare na yale ya mlima Kenya yametajwa kuwa na vivutio vingi hasa kwa wale wanaopenda kuitalii nchi, na Wakenya wanahimizwa kuzuru maeneo haya hasa wakati huu ambapo sekta ya utalii imeathirika pakubwa. Carol Nderi na maelezo mengi kuhusu vivutio hivi vya Aberdare.
Ni bayana kuwa sekta ya utalii imepata pigo kubwa kutokana na misukosuko iliyoshuhudiwa mwaka jana kutokana na visa vya ugaidi na ukosefu wa usalama uliozonga taifa hili. Dhana za wengi ni kuwa utalii tu upo maeneo ya pwani pekee, ingawa dhana hii inafutiliwa mbali na watalii wa humu nchini walioamua kuzuru mbuga ya Aberdare na maeneo yaliyopakana na mlima Kenya ili kujionea mandhari haya ya kuvutia, chemichemi hizi za maji na mito. Ikizingatiwa kuwa baadhi ya waajiriwa katika sekta ya utalii tayari wamepoteza nafasi za kazi, ipo haja ya kukuza utalii humu nchini kwa wageni na hata wenyeji.
And it's a beautiful experience to be here over Christmas and New Year.
And being on the equator is something very special.
Well, this is affordable. It's only 600 for adults, 300 for children. So it was something within our budget.
Katika eneo hili la Trout Valley, Ihwa, Tetu, mtindo tofauti wa utalii umenoga. Uvuvi wa samaki aina ya trout, kando na kujitosa kwenye mvuto wa msitu na maji baridi shadidi ya mto Chania, unapata nafasi ya kuvua samaki aina ya trout wanaopatikana tu katika maeneo ya maji baridi kama vile Nyeri.
Colonial governor, whenever he wanted to go trout fishing, he used to be brought to River Chania.
So we'd like them to come and visit, see how trout fish farming is done.
Ili kuiuza Kenya kitaifa na hata kimataifa kama kivutio cha utalii, wadau wanahisi kuna mengi zaidi yanayohitajika kuimarisha sekta hii. Na basi Wakenya wenyewe wanahimizwa kutembelea vilivyo vyao ili waweze kukuza utalii. Carol Nderi, KTN, ikiwa katika mto wa Chania, kaunti ya Nyeri.